Katika vitu ambavyo inatakiwa tuvitolee sana macho sisi waalimu ni kuhafidhisha Qur'an. Mtu hata kama asipohifadhi yote, lakini akiwa na juzuu tatu nne ambazo anaweza kuzisoma kwa kuchunga ahkami, basi huyu atakuwa ni fasaha wa kuisoma Qur'ani yote. Sababu katika matatizo makubwa yaliyopo, kwanza ni vijana kutopata muda wa kutulia katika madarisi wakasoma mpaka kufikia kiwango kizuri. Sasa tunawapa fani mbalimbali, fiqhi, hadithi, tajwidi na nini, lakini hizi hawafiki nazo mbali, kwa sababu zama zinawavuta kila upande. Nadhani tunalifahamu hilo. Mashule na vitu gani, wakitoka mashule watakuwa na hizo kazi, aliyefaulu, aliyefeli, wote maisha yanawapeleka spidi. Sasa ile Safina na Muqaddimatul Hadhramia uliomsomesha, basi atakuwa wala hana kazi nayo, pamoja na kwamba ataitumia kwenye swala, lakini pale kwenye swala sana sana atatumia risala tani tu, na ndio maana hata maswali saa ingine anakuwa mengi. Mtu anaweza akakuuliza eti mtu akifanya hivi ya maji yafaa kutawadhia, lakini kasoma huyo mpaka Fathul Qaribi na masala hayo kwa kwenye Muqaddimatul Hadhramia, ni kuonyesha kwamba ile mukaddima kashaiacha madrasa, lakini kama alisoma Qur'ani akaifahamu vizuri, hii haiachi hata akenda wapi. Kwa hiyo angalau basi hawa watoto iwe wakitoka madrasa wana kitu wametoka nacho ambacho ni ile Qur'an waliojifundisha, watakwenda kuishi nacho, kwa sababu Waislamu wote karibu wanaisoma Qur'ani. Ni ibada katika ibada kuisoma Qur'ani. Kwa wengi katika Waislamu wanaofuata Uislamu wanasoma Qur'ani. Sasa hii itakwenda kumsaidia mbele ya safari. Lakini pia katika kitu kingine ambacho tunacho sisi katika madarisi zetu, ilmu ya Qur'ani hatuioni kwamba ni Qur'ani. Kule kuisoma ile Qur'ani hatuoni kwamba ni ilmu. Ilmu ni kusoma fiqhi, ilmu ni kusoma nahau, mtu akasoma sarfa. Kwa hiyo sasa vijana wanakimbilia sana, mtu hajajua vizuri kuisoma ile Qur'ani, lakini unaweza mkuta ana jitabu hilo asomeshwa na mwenzie kando jikubwa, Riyadhu Salihin sijui nini hivi. Mtu akifika mahali kama patafutwa imamu na yeye aitaka ile nafasi, ataulizwa malfailu, ataulizwa nani thulathi mujarrad, hataulizwa yote hayo, wala hataulizwa tashbihun baligh wala kitu gani. Kitu cha kwanza ataambiwa, bwana, soma Fatiha, soma sura yoyote unaifahamu. Mule mule ndo atajulikana kwamba afaa kuwa imamu au hafai. Tena pengine hata asiulizwe nguzo za swala kabisa, ambao ndio wanaokwenda kuifanya pale hiyo kazi. Lakini cha kwanza kabisa ni Qur'ani. Kama ataulizwa nguzo za swala ni baada ya kwamba ajua Qur'ani. Kwa hiki kitu tukishikeni sana, tuwasomeshe watoto sana Qur'ani, na moja katika njia za kuwashawishi waisome ni kuwahifadhisha. Tena isomwe kwa hukumu. Tuna tabia ya kusema kwamba akianza kusoma tajwidi atajua hukumu. Sasa atajua hukumu wakati hajazoea kuzitumia? Sasa na kumfundisha mtu sulam alafu mwambie akisema achunge irabu au akisoma pasipo na irabu azichunge pasi na kuwa na mazoezi, sio rahisi. Kwa sasa inawezekana kabisa akaanzishwa alhamdu akasoma qul huwa binasi, hajui tajwidi hata kidogo, lakini akazoeshwa kuchunga ahkami na mtu anayemsikiliza asijue kwamba huyu hajui hukumu. Kwa hili tuamkeni nalo sana ndugu zangu. Kikubwa sitakuwa msemaji sana, lakini masikitiko tu makubwa ya kwamba sasa kama alivyosema shekhe ndivyo alivyonukuu hapa kuhusiana na Said Muhammad Hashim alivyozungumza, Kwamba watu sasa hawasomi tena dini, hasa watu wa humu Tanga na sehemu nyingine za pwani, na si Tanga tu na sehemu za pwani, ila hili tatizo liko maeneo yote. Huko wanakotoka hawa wanafunzi wanakuja kusoma huku, ukaenda kule kwenyewe wanakotoka pia wanaosoma ni udigidia. Hili tatizo ni kubwa sana. Dini, elimu ya dini tumeipa mgongo, na kuna hatari twendako kutakuwa hakuna hata shehe ambaye anaweza akatoa fatwa, ila itakuwa watu wajisemea tu na kufuata vile wanavyotaka, kama hatutokuwa macho. Na katika vitu ambavyo vinatuangusha sana na haya mashule, sijui kumebadilika nini sasa hivi. Kumbukumbu yangu wakati sisi tunasoma shule, tunakwenda shule asubuhi, tunatoka saa 10, lakini saa 10 hakuna kitu kingine zaidi ya kwenda madrasa. Basi sijui kuna mabadiliko gani kwa kweli. Tulikuwa tunakwenda shule, tunakwenda madrasa. Jumamosi, Jumapili ni madrasa tu, labda madarasa ya mitihani kama darasa la 7 ndio waweza kuta watu wana tuition, lakini haya madarasa mengine yote tunakwenda shule, na huku watu wanafaulu, huku watu wanafanyaje. Lakini siku hizi kumezuka nini? Ila tu kwa kumalizia niseme tu ukweli kwamba inaonekana pia tamaa ya waalimu pesa inachangia. Kama nitakuwa niko sahihi au siko sahihi, lakini huo ndio mtazamo wangu. Tamaa ya pesa inachangia, ndio maana kuna remedial nyingi. Sababu za remedial sio za bure eti. Sasa wewe mwalimu unalipwa na serikali, hasa tunazungumzia hawa walimu wanaosomesha katika shule za serikali. Walimu wanaosomesha katika shule za serikali ndio ambao wanasomesha watoto wa maskini wasiojiweza, manake wenye uwezo hawasomi shule hizi. Lakini sasa ndio hao wanakamua kweli kweli. Mtu asubuhi akitoka ende shule na pesa ya testi kama sio shilingi 100 sio 200. Halafu sasa angalia sasa, jioni atoe pesa nyingine ya remedial, atoke saa 11:30 alfu. Halafu darasa la mtihani atoke saa 2 usiku. Sasa hapa kuna shida gani hapa? Huu muda hautoshi kuwasomesha wakaelewa. Kama hautoshi, kwa nini hamsemi? Na kwa nini kama nyinyi mna uchungu? Maanake mkaenda kwenye vikao kule mtaambiwa kwamba nyinyi wazazi achaneni na wanasiasa bwana, hawa watoto wao hawasomi humu. Hawa wakisema sijui saa 9 tu watoto watoke, watoto wao hawasomi humu, nyinyi ndio watoto wenu wasoma humu. Sasa sikisa nini? Nasema muda hautoshi, tunapata muda wa kutosha wa kukaa nao na kuwafuatilia mmoja mmoja. Kwa nini huu muda wa kutosha kukaa nao hamuufanyi bure sasa? Na mshahara mwalipwa? Kwa nini mwalipwa mshahara kwa ajili ya ule muda kuanzia asubuhi mpaka saa 9, au mwalipwa mshahara kwa ajili ya kusomesha watoto? Kama mwalipwa mshahara kwa ajili ya kusomesha watoto, umekaa naye asubuhi mpaka saa 9 hajaelewa somo. Je, kazi unaolipiwa umeifanyia kazi? Ile pesa unaopewa ile umeifanyia kazi? Maanake ni kwamba ule mshahara wako mwisho wa mwezi utakuwa hujaufanyia kazi. Kama kuanzia asubuhi mpaka saa 9 mtoto hajasoma akaelewa, ila itakuwa sasa wewe ile pesa ile hujaifanyia kazi, watafuta nyingine kutoka kwa hawa watoto wa maskini, kiasi kwamba kuna wazazi wengine wanapata shida kwelikweli, hasa kwenye mashule haya, hizi shule zetu za sekondari hizi. Yaani wewe mtoto wako akifaulu akienda sekondari ndo balaa umeipata. Kuna shule moja hiyo sihitaji, kwa mwezi mpaka shilingi 50,000 na mzazi kwa mtoto wake. Kama si kuna remedial, Kuna sijui ya chakula, kuna sijui fitness, kuna sijui kitu gani, hii sijui ya mlinzi, ya nini, ya dini, 50,000 na 56 sijui na ngapi ile, kwa uhakika kabisa. Halafu sasa hiyo shule hapo ilipo ndo walalahoi wengi wakaa huko na watoto wao wasoma hapo. Wanavyochambuliwa kina mama wengine single mothers ambao wanasomesha watoto wao pale, hawana waume, wanalea peke yao. Balaa wanalokutana nalo ni kubwa mno.
Na mtunza mbunge mstaafu Matumbua atakupelekea salamu
Inshallah. Balaa kubwa linawakuta kina mama, mpaka mmoja alienda lazwa Muhimbili, jinsi alivyochambuliwa kwa sababu ya mtoto wake kutotoa hizo hela, na hana sasa yeye. Watakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, watakwenda kuulizwa hii pesa wanadhulumu hii, huu mshahara wanachukua bure. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.